Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya. Hii ni kwa mara nyingine tena, huyu hapa si mwingine bali ni Baba Levo. Ni kwamba Baba Levo bwana amezindua tena swala jingine jipya, na hii inaonyesha kabisa jinsi gani amekuwa sasa kama vile wamemshindwa Harmonize Konde Boy na wameamua wamkwepe, na hii bwana ni kitu ambacho amekidhihirisha leo Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Moja kati ya interview ambazo amezifanya ni kwamba Baba Levo bwana amezungumza mambo ambayo yanaonekana kabisa kwamba ni kwamba mambo yamekuwa ni tete kiasi kwamba wameamua kwamba wamkimbie Harmonize kwa namna moja au nyingine. So ni kwamba Harmonize amekuwa hakwepeki, hususan sasa hivi ukiangalia vitu ambavyo anavifanya, kwa mfano kama alivyoachia hii album ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album ambayo imetrend kwa muda wa siku tatu mpaka Karima Story mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Harmonize, alafu pale chini akaweka caption ambayo inasomeka kwamba wewe, amemtagi pale Harmonize akasema kwamba Harmonize, wewe ndiye msanii pekee uliyebaki wa kuchangamsha huu mji. Toka umeachia album umetrend siku tatu mfululizo na we mwenyewe uko Marekani. Ya hiki ni kitu ambacho ni kweli, yani ni fact kabisa kwamba Karima Story bwana alichosema hapa ni kweli kwamba Marekani ni kwamba Harmonize bwana yuko Marekani, lakini ameachia album, na album aliyoiachia ya The High School ni kwamba imemfanya watu wamzungumzie sana kwa mema, kwa mabaya na vitu vingine kama hivyo kwa muda wa takriban siku tatu mfululizo. Mpaka leo hii bado High School album ni habari ya mjini. Yani ukipita huko Instagram ni kwamba utakuta watu bado wanaizungumzia High School, na High School imekuwa ikizidi kufanya vizuri, na hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imesababisha albamu hii iwe ni albamu ambayo inazungumziwa, ni album pendwa, kwa sababu kuna ngoma humu ndani zimegusa watu wengi, na pia vile vile imeingia katika listi nyingi. Kwa mfano kama siku ya jana kuna habari zilikuwa zimetrend kuhusiana na albamu hii kufikisha streams milioni 2 katika mtandao wa Boomplay. Siku ilipotoka tu ndani ya masaa 6 ilifikisha streams milioni 1 ndani ya mtandao wa Audiomack, kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa. Amevunja record. Hakuna msanii yoyote yule kutoka upande huu hapa wa Afrika Mashariki ameshawahi kufanya hayo maajabu. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba mtu mzima Baba Levo bwana leo mambo yamefika shingoni, ikabidi sasa aombe msaada. Watu wengi sana wametafsiri kama vile Baba Levo anaomba msaada sasa serikalini, anaona kama vile moto wa Harmonize umekuwa ni wa hali ya juu kiasi kwamba Baba Levo bwana kupitia kuna msemo hapa amesikika akisema kwamba kuna page hapa imechapisha ameandika kwamba msanii Baba Levo anasema ana jambo jipya kuiomba serikali na makampuni makubwa waweze kuwashawishi Alikiba na Diamond kupambana mkoa kwa mkoa kutengeneza pesa. Hicho ndio kitu ambacho amekisema Baba Levo kwamba kuna haja ya makampuni pamoja na serikali kwa ujumla kuwapambanisha, yani Alikiba na Diamond wapambane mkoa kwa mkoa, yani Alikiba na Diamond wote wapande stage moja kila mkoa ili waweze kuangalia vibe linakuwaje. Hapa kitu hiki kimeonekana kama vile ni kwamba Baba Levo bwana anataka kuchochea ushindani kati ya Diamond na Alikiba, kwa sababu sasa hivi inavyoonyesha ni kwamba upepo au wa ushindani upo kati ya Diamond na Harmonize. Yani watu wengi sana wamekuwa wakimshindanisha Diamond na Harmonize, kitu ambacho wenyewe wakina Baba Levo wanaona kama vile ni kama vile kina mfavor Harmonize, na Harmonize anazidi kuwa mkubwa kutokana na huko jinsi ya yeye watu wanavyompambanisha na Diamond Platnumz. Sasa hicho kitu ni kwamba kinawakera Wasafi kwa namna moja au nyingine. Wanaona bora washindanishwe na Alikiba kuliko Harmonize, kwa sababu Harmonize bwana ni kwamba ukishindana naye ndo kama hivyo anafanya vitu vikubwa, anafanya wonders. Kwa sababu promotion ya album ya Harmonize haijawa kubwa kihivyo, yani hawajatumia nguvu sana kuipromote. Kwa sababu kama unafahamu vizuri na mtu ambaye unafuatilia mziki, basi utafahamu kwamba ile launch ya album, siku ambayo msanii ana launch album yake, huwaga kwa kawaida huwaga wanafanyaga sherehe moja kubwa sana. Umeona? Yani siku ambayo msanii ana launch album yake huwaga watu wanafanya sherehe kubwa sana. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond Platnumz bwana aliamua mpaka kwenda Kenya kwenda kufanya launch ya albamu yake. Ukumbi ulikuwa unabadilika, ni kwamba unaweza ukawa kama gengeni nini, vitanda vinapandishwa ukumbini na vitu vingine kama hivyo. Hiyo yote ilikuwa ni jinsi ya kulaunch album ili iwe successful. Na hata Alikiba naye pia ndo amekuwa msanii wa kwanza kabisa kulaunch albamu yake kwa mwaka huu hapa 2021. Ukiachana na albamu nyingine zote zilizopita, tukizungumzia wasanii watatu wakubwa hapa Tanzania, ni kwamba Alikiba ndo amekuwa wa kwanza kabisa kulaunch albamu yake, na uzinduzi wa albamu ya Alikiba pia ulikuwa ni mkubwa, akaalikwa watu wengi, matukio kibao yalifanyika, akaletwa mpaka msanii kutoka Nigeria. Hapa namzungumzia msanii Pato Ranking, naye pia alihudhuria katika listening party ya Alikiba ambayo ilikuwa ni tukio kubwa kiukweli, watu wengi sana wali happen katika tukio hilo. Lakini ukija sasa ukilinganisha hizo album launch za wasanii hao wote, imekuwa tofauti kabisa na launch ya album ya High School, kwa sababu ukiangalia Alikiba yeye amelaunch album mpaka na msanii wa Nigeria naye pia alialikwa, lakini yeye Harmonize amefanya vitu simple kabisa, ame keep it simple, amefanya listening party kupitia ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni Insta live, amezungumza na mashabiki wake, akafanya ambacho alichotakiwa kufanya, na mwisho wa siku wakasikiliza. Akawa anatoa historia ya kila ngoma akiwa live Instagram, alikuwa anatoa historia au background ya almost kila ngoma ambayo ipo katika albamu hiyo. Kulikuwa kuna ngoma takriban 20, kwa hiyo alijitahidi kuexplain moja baada ya nyingine, and then baada ya hapo Harmonize akaiachia katika mitandao na digital platforms nyingine zote ikiwemo YouTube, na ngoma imepokelewa na album imepokelewa vizuri. Sasa hili neno la Baba Levo kudai kwamba ameiomba serikali na makampuni makubwa waweze kuwashawishi Alikiba na Diamond kupambana mkoa kwa mkoa ili kutengeneza pesa. Hapa lengo lilikuwa ni kwamba Baba Levo anajitahidi sasa kurudisha upepo wa ule ushindani kati ya Diamond na Alikiba na sio Harmonize. Ni kama vile wanamkwepa Harmonize. So huyu hapa Jidi Khan amekuja amesema kwamba bwana, mbona unashobokea mtu ambaye hana muda naye. Kuna mwingine amesema kwamba bwana aanze yeye na H Baba washindane kwanza. Huyu anaitwa De Magnifico ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anasema bwana, amesema kwamba mwanzo mawazo ya darasa la pili hii serikali imekosa kazi, ameuliza hivyo. Yani hayo ni mawazo, huyu anaitwa im_edo amesema hivyo kwamba haya ni mawazo ya darasa la pili, yani kitu ambacho amesuggest Baba Levo ni vitu ambavyo vya kitoto, yani ameongea kitu ambacho haki make sense kabisa. Sasa ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje hili? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.